Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Mungu ametupa neema nyingine kwa ajili ya kuandaa kipindi kizuri cha saa kufunguliwa. Leo tunazungumza habari ya nguvu ya mamlaka ya uungu, nguvu ya mamlaka ya uungu katika ulimwengu wa roho. Mamlaka ya uungu katika ulimwengu wa roho inakufanya kuwa karibu na Mungu katika maisha yako. Kuna watu wengi sana ambao hawajui ya kwamba Yesu Kristo alikuja kufanya nini pale alipokufa msalabani na kufuka msalabani na kufuka kaburini siku ya tatu. Yesu alichokifanya, alitupa mamlaka ya uungu. Manake mamlaka ya uungu inakupa wewe nguvu ya kushinda vita. Kuna vita ambavyo unavyo katika maisha yako ya kiroho, na hii vita hujui ya kwamba imetoka wapi. Miungu inapambana na Mungu na nguvu ya uungu iliyoko juu yako. Miungu ya kwenu inaweza ikawa inapambana na nguvu ya Mungu iliyoko juu yako. Unaweza kukuta mtu ameokoka, lakini kuna vita haviishi katika maisha yako. Kuna vita aina tatu ambao unatakiwa ujue leo, ambao kila mara unapambana nayo katika ulimwengu wa roho. Vita aina ya kwanza ni vita vya kwako ya kusonga mbele kiroho na kiuchumi. Vita vya kiroho na kiuchumi ina vita sana, kwa sababu unapokuwa kiroho unakuwa kiuchumi. Hali yako ya kiroho inatakuwa iende sambamba na hali yako ya kiuchumi. Huwa hali yako ya kiroho na uchumi huwa ni mapacha. Manake Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Uzima aliyetuletea sio uzima wa mwili tu, ni uzima wa roho, ni uzima wa nafsi, ni uzima wa fikra, ni uzima wa mwili. Kwa hiyo unapopata uzima, unapata nguvu mpya katika maisha yako. Kuna watu wengi ambao unajikuta unapambana sana katika ulimwengu wa damu na nyama. Kila kitu kwako ni ngumu. Kumbe katika ulimwengu wa roho umenyang'anywa nguvu ya uungu. Huwezi kuwa na mamlaka. Yesu amesema kwamba nimewapa mamlaka ukanyaga nguvu zote za ule adui, nyoka na nge, na nguvu zote za ule adui. Manake mamlaka ni nguvu iliyotoka kwa Yesu. Sasa ile nguvu ya uungu huwezi kupata hivi hivi. Lazima ufunguliwe na kuwekwa huru. Watu wengi wamefungwa, walipofungwa hakuna aliyewafungua. Kumbuka, unapofungwa kisheria, manake natakiwa ufunguliwe kwa roho ya sheria. Roho Mtakatifu alitupa mamlaka mapya katika ulimwengu wa roho. Pale ambapo Paulo amesema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa maana sheria ya roho ya uzima imetuacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Unaposikia uhuru, uhuru unayozungumzwa hapa ni uhuru wa milele, ni uhuru wa uungu ambaye Yesu Kristo alituachia. Unapokaa chini ya mamlaka ya uungu, kila kitu kwako kinawezekana. Yamkini katika ulimwengu wa roho kuna milango adui ameishikilia kwako. Alipoishikilia hakuna mtu aliyedai. Maana Biblia inasema hivi, watu hao ni watu walioibiwa, wametekwa, wote wamefichwa kwenye magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Mungu ni mwaminifu kwetu. Mungu alinituma kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa. Mlango wowote ambao adui ameshikilia kwako, Mungu amenituma kwa ajili ya kuweka huru. Yamkini katika ulimwengu wa roho kuna mlango ambao umeomba muda mrefu, lakini unaona haiwezekani. Unapoomba mahali hapa kwa imani, unapojiandaa kuja kanisani siku ya Jumatano, na Jumatano tuna maombi ya unabii na ufunuo kabisa, unafunguliwa na unawekwa huru, unapokea nguvu ya uungu kwamba chochote unachonena katika ulimwengu wa roho inathibitika. Inathibitika. Maneno ya Mungu yako wazi kabisa. Kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 10. Mwizi aje ili aibe, mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa kwanza na wa pili. Basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Maana sheria ya roho ya uzima imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Uungu unayezungumza hapa ni uungu wa Yesu aliyetupa neema mpya ya kutoka katika sheria ya dhambi na mauti. Mungu akupe neema, Mungu akupe kibali ya kuja kanisani. Nachoamini kabisa tunapokwenda kuomba kuna kitu ambacho Mungu ataachilia kwako na utaachiliwa nguvu ya uungu. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu kokote alipo. Nafsi yake inawezekana imefungwa na imekamatwa kihalali, na mfungua siku ya leo. Popote alipoinamishwa, na mfungua e Bwana, na mtoa kwenye ghadhabu na mweka kwenye neema ya Bwana. Katika jina la Yesu Kristo umewekwa.